Kwa hiyo miaka 5 ambayo tumefanya na NGCDF, katika Molo constituency tumejenga madarasa 195, madarasa 195. Tumerenovate madarasa 334 classrooms across the constituency. Now on that note, Matumaini Integrated Primary School, ile ndogo, ile ya, the primary unit, I promised nitawafanyia renovation. We have 8.4 million shillings to renovate the whole school. So vile wanafunzi wa St. Mary's Mixed wanajiangalia tiles chini kwa floor, vile wa Kambala Primary School wako na tiles, vile wale wa Tayari wako na tiles the whole school, hata wakoko watakuwa na tiles the whole school. Sasa lakini sasa ujue wazazi mtakuwa na pressure, kwa sababu sasa wanafunzi wanaanza kusema shule kuna tiles na nyumbani hakuna tiles. Sasa ninyi mtajipanga venye mtaweka hata tiles nyumbani. Wanafunzi 78,955 ambao wamepata kupata bursaries. Hapa pia nilichora nikaona hii area ingine yote hakukuwa na KMTC. Tukachora tukasema Molo lazima kuwe na KM. Sasa hiyo KMTC si ati imemalizika, it is operational. Iko na wanafunzi 513 ambao wako katika KMTC yetu hapa. Iko hapo next hospitali. Na by the way, on the same note, tunajenga pia tunaita student village ya hostels ya wanafunzi 500, 550 students katika hiyo KMTC village, kwa sababu sasa tumepewa approval ya kukuwa na nursing na clinical medicine students katika KMTC yetu hapa Molo. Kwa hivyo mwanafunzi ukimaliza form 4, mimi huwa nawaambia kumaliza form 4 si kumaliza shule. Go ahead and get an extra course. So KMTC hapa si lazima uende Kitui ama wapi, tuko na KMTC yetu hapa. Pale Elburgon pale Salama tumejenga Technical and Vocational Training College through NGCDF ambayo sasa iko na wanafunzi 1400. Kwa hivyo course zote ambayo technical courses zinakuwa offered across the country ziko katika hapa Elburgon. Mahali unaweza katia tu hapo ufike mguu. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Katika secondary science laboratories tumejenga 18, tumeweza kujenga ICT hub moja pale Elburgon na kuna 4 ambazo zinajengwa. When you check sharing of national resources, no matter how well we try to be fair, there is always political will, goodwill that is needed or that is used to distribute resources across the country. And that is why you have seen some places across the public have lagged behind in development because of skewness in allocation of development resources. However, funds like National Government Constituency Development Fund have been clearly demonstrated and studied globally as being the one tool that assures fairness in terms of distribution of resources across all the 290 constituencies in the Republic of Kenya. Today, you might be politically correct and get resources allocated in your area. You do not know what could happen in the next election or in the other one or another one to come. And therefore, it is that's why it must be deliberate that NGCDF be anchored in the Constitution of the Republic of Kenya, so that every year, irrespective of which political leadership we have as a country, we are sure there's going to be distribution of resources across the country, irrespective of which political divide you belong to. Today, you may be politically correct. Elections could change tomorrow or the day after. But NGCDF guarantees that irrespective of which side of the political divide you sit on, there is allocation of resources to the people, to the grassroots, and that is the beauty of NGCDF. Asanteni sana.